Wajumbe wa Jumuiya ya Tawala za Mikoa Tanzania ALAT mkoa wa Mara wametembelea miradi mbalimbali ya maendeleo katika jiji la Mwanza kwa lengo la kujifunza namna ya kuibua na kuendesha miradi sambamba na ukusanyaji wa mapato. Katika ziara hiyo, wajumbe hao wametembelea dampo la kisasa la Buhongwa, kiwanda cha kufyatua matofali pamoja na mradi wa ufugaji wa samaki kwa njia ya vizimba.
Kama ilivyo kawaida, leo sisi kama ALAT mkoa wa Mara, wajumbe tumekuja kutembelea jiji la Mwanza, lakini lengo kubwa ni kutaka kujifunza mambo mbalimbali. Moja ya mambo ni pamoja na swala zima la ukusanyaji wa mapato. Ndugu waandishi wa habari, kama mnavyofahamu, kitu kizuri unajifunza kutoka kwa mwenzako. Tumekuja, hili ni jiji na ni jiji ambalo lime advance kwa maana liko juu. Tukaona tuje tujifunze mambo kadhaa ikiwa ni pamoja na miradi mbalimbali. Tofauti na ukusanyaji wa mapato kama ambavyo tumepitishwa na wataalamu, lakini pia tumepata nafasi ya kutembelea baadhi ya miradi ambayo tumeiona kwa macho. Lakini pia baadhi ya halmashauri ambazo tumekuja mkoa wa Mara wanaishi kando kando ya mto ya ziwa, kwa maana ziwa Victoria. Ukiangalia kama manispaa ya Musoma, lakini Musoma DC, Rorya, hao ni watu ambao wana, lakini hata kama sio kwamba una ziwa, hata mimi kama ambaye natokea Serengeti au Tarime ninaweza nikaamua kuunda vizimba vyangu kando kando ya ziwa kama ambavyo tumeona. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia Suluhu Hassan Dokta ameamua kutoa fedha nyingi kwa ajili ya vizimba kusaidia vijana. Lakini tumeona pia pale kuna fedha zimetoka nyingi sana, karibu milioni 400 kitu kama hicho, kwa ajili ya 10% wamepewa vizimba na serikali pia imewaunga mkono, na tumeona pale samaki, hata leo tumeshuhudia samaki kabisa, vijana wako pale wanafanya kazi nzuri sana. Ni moja ya vitu ambavyo tumejifunza ambavyo ni fursa ambazo serikali inaweza kusaidia vijana.
Jina naitwa Daudi Wangwe, ni diwani kutoka halmashauri ya mji wa Tarime. Katika ziara yetu hii, kwa kwanza kabisa nimefurahishwa nayo, sababu kitu ambacho nimejifunza hapa ni kwamba katika ziara hizi ndio zinafanyika mwanzoni tu madiwani tunapokuwa tumechaguliwa, tunapata semina kama hizi ili tuweze kuanza vizuri katika mapato yetu. Lakini kikubwa ambacho wenzangu nao wamekizungumza ni hiki ambacho tunatumia mabalozi, kwa sababu mabalozi ni wawakilishi ambao wako chini. Kwa hiyo watabaini wale wafanyabiashara wadogo wadogo na wakubwa ambao halmashauri haiwafikii. Kwa hiyo nimejifunza hilo, lakini vile vile tumejifunza kwamba katika swala la dampo, dampo halitakiwi kuwa jirani na wananchi, natakiwa liwe mbali kuepusha maradhi magonjwa ya maambukizi. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo tumejifunza, lakini kiujumla tumeona kwamba ushirikishwaji huu wa watumishi kuwapa changamoto, kuwapa motisha kwa ajili ya kuwatia moyo kwa ajili ya kufanya kazi kwa bidii.
Tumeona namna ambavyo tunaweza tukajiimarisha zaidi katika suala zima la ufugaji wa samaki kwa vizimba. Hili ni jambo linafanyika kwa mkoa wa Mara, lakini tunaweza tukasema kwamba kwa kwetu bado hatujawa kwa maana ya kuwa katika ukizinganisha na wenzetu wa Mwanza kwa maana idadi ya vizimba. Sasa kutokana na hilo pia na sisi tumeweza kujifunza kwamba kwa kutumia maji ya Ziwa Victoria tunaweza tukafanya vizuri zaidi katika suala zima la kuwa na kufuga samaki kwa kutumia vizimba kwa lengo la kuwaondolea umaskini wananchi. Kubwa namna ambavyo tunaweza tukatumia vikundi vidogo vidogo vya wananchi ambavyo vinaweza vikatumia sasa elimu hiyo ya kufuga samaki kwa vizimba na lengo kuweza kupata faida kubwa. Lakini pia tumeweza kuona ambapo tunaweza tukajifunza kwenye mradi wa kutumia dampo, kwa maana dampo la taka. Sasa taka zimekuwa kwa kule kwa kwetu Mara zinatupwa kienyeji kienyeji, katika maana ya kwamba kunakuwa na eneo maalum kama dampo, lakini inakuwa ni eneo la kutupa tu takataka. Sasa tunachohitaji kugeuza sasa zile takataka zinazotupwa ndani ya dampo iwe ni mali.
Mimi ni Cyprian Magupa, Daily News Digital, Mwanza.